Wa rahma. Madamu mtume alikuwa ni mtume wa mapenzi, basi hakutusahau sisi ummati wake katika hali zote. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Aban bin Uthman an Uthman bin Affan radhiyallahu anhu qal sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, nimemsikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akisema, man qal, yoyote mwenye kusema bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'un alim hina yusbih, mwenye kusema bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'un alim la yadhurruhu faj'atu bala'in au la tadhurruhu faj'atu bala'in. Yoyote mwenye kusema hii dua fupi, nafikiri sote tumehifadhi, basi hapatikani na balaa za ghafla. Waman qalaha hina yusbih, na yote mwenye kusema hii dua hii bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa samiun alim, wakati akiwa amepambaukiwa asubuhi, basi la tadhurhu faj'atu bala'in hatta yumsi, hadhuriki na balaa za aina yote mpaka aingiliwe na jioni. Angalia urahisi, angalia ukishikamana na dhikrullah, ukishikamana na maneno ambayo kwamba yametoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila shaka hakuna madhara yatakayokupata. Na unapoona umetoa hizi dua na wapambana na madhara, basi matatizo yako kwako wewe, hayako kwenye dua. Unapoona kuwa watoa dhikrullah, wajikinga na maneno yaliyotoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, na ukawa wadhurika, tatizo si yale maneno, tatizo si ile dhikri, tatizo iko kwenye moyo wako, kiasi gani uliamini maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kiasi utakavyokuiamini maneno ya Bwana Mtume ndio kiasi ambacho kwamba utakuwa wewe umehifadhika, ndio kiasi ambacho kitakufanya wewe uweze kuhifadhika, uweze kuwa na kinga. Na lazima kila mmoja upande wake ajikithirishe na dhikrullah. Corona ni maradhi kama maradhi mengine. Virus ya corona ni maradhi kama maradhi mengine. Mwenyezi Mungu peke yake ndiyo mwenye kuyatatua. Mwanadamu akiwa atayatatua ni sababu, lakini Allah lazima ukubali kuwa chochote, kul lan yusibana, sema hakitupati sisi illa ma kataba Allahu lana, isipokuwa kile ambacho kwamba Mola ashakiandika. Kikisha kuandikwa hakifutiki tena. Kila mmoja ajitahidi kiupande wake, asiseme madamu imamu huleta dhikri, madamu mwingine aleta dhikri, basi mimi sina lazima kutoa dhikri. La, balaya zinazotukabili ni nyingi. Kila mmoja katika sisi lazima asimame. Siku moja kuliingia ugonjwa katika kijiji, wakaanza mifugo kufariki. Ilikawa ni tatizo, kila mwenye mifugo yake yafa. Ikabidi wafanye mpango uende wakatafute dawa. Wakakubaliana kuwa mmoja katika hawa wenye mifugo apangiwe safari aende akanunue dawa ili mifugo yetu isiendelee kufanya nini? Isiendelee kufariki, isiendelee kufa, tusiendelee kuona maiti kila siku katika mifugo. Wakakubaliana kuwa basi kila mmoja atoe lita moja ya maziwa tumpatie huyu mmoja wetu ili afunge safari aende paka mjini Na mji ulikuwa mbali na kunapopatikana dawa ni masafa marefu, waende wachukue dawa ili mifugo ipate kutulia yale maradhi. Wakaamua kwa kila mmoja katika wale wenye mifugo, takriban ilikuwa ni watu 20, watoe lita moja ya maziwa. Yule mmoja akasema, madamu lita ni 20, mimi lita yangu moja haidhuru wala hainufaishi. Mmoja akachukua maji akaenda akatia katika ule mtungi, akasema, hii lita moja tu ya maji haidhuru, lita 19 za maziwa, ile lita moja itapotea. Na wa pili naye akafanya hivyo hivyo. Yule bwana akachukua ule mtungi ambao kwamba alikuwa asafiri aende paka mjini akanunue dawa ya mifugo, akidhania kwa amebeba nini? Amebeba maziwa. Akiondoka kwa safari, na jua lilikuwa ni kali na chaka kimeingia, kitembea akifungua ataka kunywa maziwa ili apate nguvu ya kuendelea na safari, akuta ndani ya ile ndoo kuna maji peke yake. Njaa imemshika, hana chakula, safari haijafika katika mji, hajasikilia. Akiangalia imekuwa badala chakula amebakiwa na maji peke yake. Akanwa maji yale akashindwa, akafariki na njaa. Na kule mifugo yote nayo ikafanyika nini? Ikafariki yote, kwa sababu kila mmoja alimtegemea mwenzake ndo atatia maziwa katika ile ndoo. Kumbe kila mmoja alitia maji, ikawa mifugo haikupata dawa, na yule alikuwa anataka kusafiri kwenda kutukua dawa naye akafariki wapi? Njiani. Hii ndilo tatizo tutakapokuwa sisi kila mmoja amtegemea mwenzake. Tufanye bidii, kila mmoja alete dhikri, kila mmoja amtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atatuhifadhi na janga la corona, Mwenyezi Mungu atatuhifadhi na majanga na balaa, Mwenyezi Mungu atatuhifadhi na kila matatizo, na Mwenyezi Mungu atatuhifadhi na kila majanga yaliyoingia katika miji yetu ambayo yameenea kila pahali. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, hakitupati ila alichopangia Mola. Tumkimbilie Mwenyezi Mungu, yeye ndo mwenye kutegemewa. Tumkimbilie Mwenyezi Mungu, yeye ndiye mwenye kutegemewa. Mwenyezi Mungu inshallah atuwafikie. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
اللهم صل وسلم على سيدنا.